Mtazamaji, aina mpya ya matibabu ya maambukizi ya funza inawapa matumaini waathiriwa ambao wamesononeka kwa muda mrefu kutokana na unyanyapaa na kutengwa na jamii. Watafiti katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia chaMasinde Muliro wanasema matibabu hayo yatatoa suluhu salama na lililowasababishia uchungu waathiriwa. Kwa mujibu wa Profesa Maurice Vincent Omolo, dawa hiyo ya kupaka italeta mabadiliko kwa matabibu ya funza, hususan kwa waathiriwa ambao wameambukizwa kwenye sehemu nyeti. Wataalamu hao wanawashauri waathiriwa kutafuta matibabu ya mapema ili kupunguza msambao huo.
My main concern has been the great pains they go through when they are under potassium permanganate or hydrogen peroxide, which are the standard protocol treatments. Of greatest concern has also been the fact that these jiggers affect certain parts of the body, particularly the gluteal region. In a single topical application and with close follow-ups of 3 treatments within a week, however heavy the infestation is, even if 90% of the body is infested by the jiggers, believe me or not, within a week, the patients have got great relief.